Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen, ni kwamba Harmonize Konde Boy anazidi kumake headline huko mitandaoni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo tumeanza kuvishuhudia kutoka kwake. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimefanya Harmonize amake headline ni kuhusiana na issue ya muonekano wake mpya kabisa wa nywele. Umeona bwana, hii style yake ya nywele bwana ni kitu ambacho hatujawahi kukiona before katika staili zote ambazo Harmonize ameshawahi kuzifanya. Hii hapa ni mpya kabisa, na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na staili hiyo mpya ya nywele ya Harmonize, na ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni kama vile alikuwa amekengeuka au amekiuka makubaliano yake na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Kajala, kwa sababu huenda labda ameamua kufanya hivyo kwa sababu hakuna tena mapenzi kati yao na hakuna hata yale matumaini kwamba wanaweza wakarudiana anytime. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize ameamua akengeuke makubaliano au kitu ambacho alishawahi kuonywa na Kajala hapo kipindi akiwa kwenye mahusiano, kwa sababu Kajala alishawahi kumkataza vikali Harmonize kuhusiana na swala la kusuka, lakini tunaona kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Harmonize kuachana na tokea Harmonize alivyoachanaga na Kajala, hii ni mara ya kwanza kabisa tunamuona akiwa ameamua kusuka. Umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo imemake headline na mambo mengine kama hayo, lakini ukiachana na issue ya style yake ya nywele ambayo kuna baadhi ya watu hawajaipenda. Kitu kingine ambacho kimemake headline siku hii ya leo ni kuhusiana na issue ya Harmonize kuonyesha kwamba pale nyumbani kwake Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam alikuwa ameextend kidogo. Alifanya extension ya makazi pale. Kama unakumbuka vizuri aliamua kujenga kigorofa kingine kidogodogo pembeni, na sababu ya Harmonize kujenga lile gorofa dogodogo pale pembeni, kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba kwa nini amefanya vile, na awali tulikuwa tunajua kwamba pale kutakuwa na gym pamoja na yani kuna kile kigorofa kingine kidogo pembeni pale anapoishi ameamua kukijenga. Watu tulikuwa tunatulisha fahamu kwa sababu alishatupa hiyo taarifa kwamba pale amejenga kile kigorofa pembeni kwa ajili ya gym na sehemu ya kunyolea nywele, yani sehemu kama ya barber shop. Umeona? Lakini ameamua pia kufanyia matumizi mengine ambayo ni kwamba pale pia vile vile katika kile kigorofa cha pembeni kumeonekana sasa hivi kuna studio yake. Kwa hiyo ile studio ya Konde Village bwana inapatikana katika kile kigorofa cha pale pembeni, which means kwamba wageni na wasanii wenzie wakija kwa ajili ya kurekoda, basi moja kwa moja wanaingia katika kile kigorofa kidogodogo, hakuna haja ya kuzunguka mlango wa nyuma kuingia ndani kwake, kwa sababu zamani nyumbani kwa Konde Boy tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba ukizunguka mlango wa nyuma kwenye swimming pool pale pembeni, ukipita mlango wa nyuma bwana, moja kwa moja unapata access ya kuingia studio. Umeona eh? Lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti, ni kwamba kile kigorofa cha pale pembeni alichokijenga hivi karibuni ameamua kukitumia kama studio pia vile vile. Kwa hiyo kutakuwa kuna sehemu ya kunyolea, gym pamoja na studio, which ni maamuzi mazuri, ni moja kati ya design ambazo ni nzuri za Kinyamwezi, zina make sense. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Harmonize leo ameonekana akiwa anatamba katika studio yake hiyo mpya, na peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na maamuzi au renovation hiyo ambayo Harmonize ameifanya. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba tazama muonekano mpya wa studio za Harmonize. Bosi wa Konde Gang Harmonize TZ ameonyesha muonekano wa studio yake mpya kwa mwaka huu hapa 2025. Page nyingine wamekuja ameandika the same. Kuna page hapa amesema kwamba bwana, yani ni kwamba Harmonize amewekeza pesa ndefu kutengeneza studio yake nyingine pale nyumbani. Haya, kuna lakini yeye mwenyewe pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story bwana ameweka ujumbe hapa ambao unasomeka kwamba more superstars 2025, more hits, more hits, new room Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo anamaanisha kwamba mwaka huu kutakuwa na mastaa zaidi kutoka Konde Gang, lakini pia vile vile kutakuwa na mahiti zaidi, lakini pia ameamua kutengeneza tena chumba kingine kipya kwa ajili ya studio. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya kwa mwaka huu 2025. Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine hapo amekuja ameandika pia kwamba bwana, huu hapa muonekano wa msanii Harmonize akiwa ndani ya chumba chake mpya kabisa kipya kabisa cha maangamizi. Harmonize Konde Boy ameonekana kupania sana mwaka huu 2025 Kwa kuachia hiti nyingi na za kutisha zaidi kwa mwaka huu. Harmonize hataki kabisa utani kwa kuthibitisha hilo basi kuwa hataki utani, ameanza na muonekano mpya wa studio yake mpya ya lebo yake ya Konde Gang pamoja na hiti kali ya mwaka. Unahisi kwamba akiachia ngoma zitafunika mwaka mzima kama ambavyo amefanya miaka kadhaa iliyopita? Umeona bwana, hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Ngoja tucheki comment sasa za wadau mbalimbali wameamua kuzungumzaje kuhusiana na hii update ambayo Harmonize ameamua kuinotify kwa mashabiki zake leo. Bwana, kuna mdau hapa amekuja ameweka comment anasema kwamba bwana huyu ni manunu mtupu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana justice for the head. Kwa sababu bwana Kajala arudi tu jamani, huyu mtu kwenye kunyoa kama ndo hivi basi Kajala arudi. Kwa sababu bwana muonekano huo ni wa kupata binti wa kike. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana ukiagiza Asake kwa Nifa ndo unaletewa huyu. Kwa sababu bwana bange haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa sababu Harmonize bwana amenenepa. Sio mwili wa mazoezi, jamaa amefutuka futuka. Kwa mtu anasema Bombo Clark. Kuna mtu anasema kwamba ndio maana sipendagi kabisa kuwasikiliza wenye vichwa vya mviringo. Kwa sababu bwana kiukweli tulieni tulieni, huu mwaka atatoa hiti nyingi jamani huyu kijana. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Mola mwaka huu tutaona black and blue. Kwa mtu hapa amekuja amecomment kwamba Harmonize big up bro, lazima tuwe wa kitofauti, sio kila mwaka watu wakuzoee tu kuwa ni Hamo yuko hivi, no. Na bila shaka vile vile huu mwaka umeupania sana na magoma ya international. Ujue kabisa kwamba ukishamjua Harmonize basi uwezi kabisa pata shida ya kuanza piga kelele. And mwacheni tu mtu aishi maisha anayoyataka yeye na sio kumpangia mnavyotaka nyinyi, because kipindi alichokuwa anatafuta hela hakuna hata aliyekuwa naye ambaye labda aliwahi kumsaidia kutafuta. So kwa mtazamo wangu naweza kusema big up bro Harmonize. So huyo ni mdau mwingine amekuja kuweka maoni yake. Kuna mtu anasema huyu jamaa bwana apunguze mwili. Huyu jamaa apunguze mwili, amekuwa kama katuni. Huo sio muonekano wa kisanii kabisa, bali ni muonekano wa bondia. Huu ni ujinga kabisa wa huku mtaani. Huu ni ujinga kabisa huku mtaani. Kweli kabisa amenyanyua chuma la zege. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.